Amina. Bwana Yesu. Libariki jina la Bwana pale ulipo. Haya, pala mandara basiti libarabasira. Hakika kuna ushindi na ubora na utukufu katika makanisa yetu yote ulimwenguni mote, popote pale ambapo jina la Kristo linahubiriwa. Aya, hayo ni makanisa ya Kristo, na hakika kuna ushindi, hakika kuna ubora, hakika kuna utukufu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wow, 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 wow. Hallelujah. Kama una tusikiza kwa mara kwanza siku ya leo au ndo kwanza umewasha redio yako, hii ni Amka na Rhapsody. Amen. Na tuna hamasa sana nzuri ya kukaribisha kusikiliza kweli neno la Mungu. Na leo siku ya Alhamis tarehe 19. Hallelujah. Tutakwenda moja kwa moja katika somo la leo ambalo linasema tulizaliwa wenye haki na watakatifu. Hallelujah. Unasikia hii?
Naisikia hiyo
Tulizaliwa wenye haki na watakatifu.
na watakatifu.
Sio tutakuwa wenye haki baadaye. Tutakuwa watakatifu tukifika mbinguni.
Mm. Hiyo tulizaliwa nayo kabisa.
Tulizaliwa.
Mm.
Haya, andiko la ufunguzi ni Efeso 4:24. Neno linasema mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Waefeso 4:24 inasema mkavae utu mpya.
Mm.
Kuna utu mpya, kuna wa zamani kuna mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu.
Mm. Mm.
Sio kwa namna madamu. Kwa utu huu sio wa kibinadamu. Yaani kwa maana kwamba sio wa damu na nyama.
Mm.
Ndio maana umeumbwa katika namna ya Mungu, yani in God's image, yani katika minajili ya Mungu, yani katika ungesema katika viwango vya Mungu.
Mm. Okay.
Yes. Anasema katika haki na utakatifu wa kweli. Kwa hiyo ni utu mpya ambao wewe na mimi unapaswa kuudhirisha, sababu kiuhalisi unao ndani. Yaani kama umezaliwa mara ya pili, ndio huu ulizaliwa nao.
Okay. Mm.
Tayari uko ndani. Unasema utakuwa kuuonyesha, unasema kuuleta kwenye nuru, yani udhihirike, uonekane. Mtoto wa Mungu anaanza kusema hivi, kwa muda mrefu sana wengi katika kanisa walikuwa na dhana potofu kuhusu fundisho la utakatifu na haki. Wanaamini kwamba hakuna mtu mtakatifu au anayeweza kuishi kitakatifu, walakini kila kitu kuhusiana na sisi na jinsi tulivyo kulingana na Biblia ni utakatifu.
Mm.
Ukisikia ile siku unapigwa mawe, ndio hii. Anasema hivi,
Mm.
kwa muda mrefu watu wengi walikuwa wanadhani huwezi kuwa mtakatifu.
Mm.
Ni utakatifu sio hapa, ni wa baadaye. Yaani ni kitu fulani ukikiongea unaogopa hivi una
Mm. Hakuna mtakatifu duniani.
Ndio maana ukilisoma neno unajua uhalisi wa mambo, sio fikra au dhana ya mwanadamu.
Mm. Mm. Mm.
Neno linasemaje? Umeona tu andiko la ufunguzi limesema mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Huu unaenda kuvaa lini au wakati gani?
Mm.
Mtoto wa Mungu anasema hivi, kuzaliwa mara ya pili, tulizaliwa katika haki na utakatifu wa kweli. Hili ndilo tunalolisoma katika mstari wetu wa ufunguzi. Wewe ni mtakatifu na wewe ni mwenye haki.
Mm.
Kwa sababu mtu anazaliwa mara ya pili harudi tumboni mwa mama yake kuzaliwa tena, hapana.
Ndiyo.
Ni anaamini katika kazi iliyofanyika pale msalabani ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba Kristo alikufa kwa ajili yako, kwa ajili yangu na kwa ajili ya ulimwengu mzima, ili kila anayemwamini asifanye, asipotee, bali awe na uzima wa milele, awe na aina mpya ya maisha.
Mm. Mm.
Huyu Kristo afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, awe kiongozi na mtawala ndani yake.
Mm.
Roho yake inaamka kwenye ubaba wa Mungu, yani kwamba Mungu ni baba kwako. Ule uhusiano uliokuwa umepotea wa kati ya mwanadamu na Mungu unarejezwa na uhalisi wa kweli hii ya Injili baada ya mtu kuamini.
Mm.
Kwa hiyo ukisema umezaliwa upya, kilichozaliwa upya ni roho yako, sio mwili.
Sawa sawa.
Hausikii joto au baridi ukifanya ile sala ya wokovu.
Mm.
Haui mrefu ghafla au mfupi, hapana.
Mm.
Kinachotokea ni kuna badiliko ndani ya roho yako, kwa sababu kiuhalisi mwanadamu ni roho, anayo nafsi, anaishi kwenye mwili.
Mm.
Mimi halisi nayezungumza hapa ni roho iko ndani.
Mm.
Lakini ili iweze kujiwasilisha au kujirepresent au kusema kucommunicate, kuwasilisha yale mambo, lazima izungumze kupitia umwili. Nafsi yako ina hisia, ina utashi wako na ina akili. Na huu mwili ndio sehemu ambapo ungesema ile roho inaweza kujiwasilisha kule nje. Kwa hiyo ukisema umezaliwa mara ya pili, umezaliwa upya, kilichobadilika ni roho yako.
Mm.
Mtoto Mungu anasema mafundisho ya utakatifu katika Biblia kuanzia Agano la Kale hadi Agano Jipya hayana uhusiano wowote na kile unachofanya. Badala yake yote yanahusiana na wewe ni nani na mahali ulipo au mahali gani upo. Kwa hiyo sio, yani kiuhalisi ukisoma kwenye maandiko, ishu ya utakatifu sio kuhusiana na kitendo unachokifanya, ni kuhusiana na wewe ni nani kwanza.
Mm. Okay.
Yaani kabla hujafanya unataka kufanya, lazima identity yako iwe ya tofauti kwanza.
Mm. Ukumbuke kwamba mm.
Yes. Kuna siku nimewahi kuambia hapa kuhusiana na yaani kuna yule anaiba sababu ni mwizi na kuna yule anaiba sababu ana njaa.
Mm.
They're not the same.
Okay.
Mtoto wa Mungu anasema hivi, ni mtu mtakatifu pekee ndiye anayeweza kuishi utakatifu. Huwezi kujizoeza utakatifu ili uwe mtakatifu. Kama ungeweza basi usingemhitaji Yesu.
Mm. Mm. Hakika.
Yaani kabla hujajaribu kujizoeza kama nataka niwe mtakatifu wiki hii, lazima uwe kwanza ndani, uwe na ile asili ya utakatifu.
Mm. Sawa sawa.
La sivyo hautaweza kufanya, kwa sababu sio kuhusiana na kitendo cha nje, kinaanza ndani kwanza.
Mm. Mm.
Sababu ni kama vile unapozaliwa mara ya pili, kinachozaliwa ni roho yako kwanza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama ndani ya moyo hujaamini na hujakiri kwa kinywa, ule wokovu hauwezi kuwa dhahiri. Ndio maana Biblia inasema kwa moyo mtu huamini hata kuhesabiwa haki.
Mm.
Kwa hiyo badiliko linatokea ndani ya roho yake, na moyo unaozungumza hapa sio huyu moyo wa kibiology unaosoma unaodunda
Mm.
Roho ya mwanadamu. Ndio maana unaamini kwa moyo kwanza. Kuamini sio kwa akili, sio kwa fikra, Ndani ya moyo.
Mm.
Biblia inasema kwa moyo mtu huamini hata kuhesabiwa haki, na kwa kinywa hukiri hata kuleta wokovu, au yani kupokea wokovu.
Mm.
Kwa hiyo kile ambacho umekiamini ndio unakizungumza, ndio unakiachilia.
Ndio unakikiri. Mm.
Kwa hiyo badiliko halitaweza kuonekana huku nje kwanza, linaonekana ndani kwanza. Lazima ndani uwe sahihi kwanza. Huku nje hata ungepambana namna gani, kama ndani hakujabadilika hakuwezi kuwa na uhalisi.
Mm. Mm.
Ai, ndio maana Bwana akamwambia Nicodemus, kilichozaliwa kwa roho ni roho, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili.
Mm.
Mtoto Mungu anasema ni sawa na haki, yani utakatifu ni sawa na haki. Katika mtazamo huu unapaswa kwanza kuwa mwenye haki ili kuishi maisha ya haki.
Okay.
Yaani kile kitendo cha nje hakitabadilisha uhalisi wako wa ndani kama ndani hakujabadilika.
Mm.
Kwa maneno mengine ndio hivyo.
Mm.
Mtoto Mungu anasema hivi, ndio maana katika kuzaliwa mara ya pili au kuzaliwa upya, Mungu huiweka asili yake ya haki ndani ya roho ya mwanadamu. Anaiweka asili yake ya haki ndani ya roho ya mwanadamu. Haki ni asili, ni kuishi kwa haki. Mtoto Mungu anasema haki ni asili na kuishi kwa haki ni matokeo ya asili hiyo. Kwa hiyo cha kwanza lazima uelewe haki ni asili.
Mm.
Tumewahi kuongea hili kidogo wakati fulani hapa kwamba haki ni asili, yani kama vile ambavyo ungesema mtoto leo amezaliwa ni mwanadamu, lakini hawezi kukaa, hawezi kuongea mwenyewe, hawezi kujihudumia chochote, yani ndo ungesema ana siku mbili, ana siku tatu, lakini mwanadamu 100% sana, mbaba wa miaka 20 au 80 au 60 hivyo, lakini hawezi kufanya chochote.
Mm. Mm. Kabisa. Mm.
Kwa hiyo anavyozidi kukua huwezi sema amekuwa mwanadamu zaidi.
Mm.
Ni kwamba amejipambanua, amejifahamu, amekuwa, lakini asili yake kama ni mwanadamu ni asili ile ile kuanzia siku ile amezaliwa.
Mm. Mm. Kabisa.
Na ndio maana mtoto wangu anasema haki ni asili na kuishi kwa haki ni matokeo ya asili hiyo. Kwa hiyo lazima kwanza uwe mwenye haki au ufanyike kuwa haki ya Mungu ndani ya Kristo Yesu ili uweze kuishi haki au kudhihirisha ile haki.
Mm.
Vile vile lazima uwe mtakatifu kwanza kabla hujaonyesha yale matunda ya utakatifu.
Mm.
Mtoto Mungu anasema mbwa hubweka kwa sababu ni mbwa. Mpaka leo akianza kubweka abadiliki mbwa mtumishi.
Mm.
Kuna asili lazima awe nayo kwanza ambayo inamfanya abweke. Ndio maana ukutana na paka na bweka unasema shindwa.
Mm. Unaanza kupata wasiwasi kabisa.
Huyu mbona asili yake haifanani na
Imekuwaje? Mm. Okay.
Ai. Kwa vivyo hivyo mwenye dhambi hawezi kuishi maisha ya haki.
Mm.
Kwa sababu yeye ni mwenye dhambi na ndiyo asili yake. Aya, madharagazila baraba.
Mm.
Kwa hiyo mwenye dhambi hata angejitutumua namna gani, hamna,
Mm. Mm. Hawezi.
hauna hiyo asili. Yaani mpaka hata angejaribu kubweka vizuri, akaweka lisauti, akafanya hivi, haimfanyi kuwa mbwa.
Mm.
Hana hiyo asili.
Hmm. Yeah.
Mtoto wa Mungu anasema ili kuishi maisha ya haki itakupasa kufanywa haki ya Mungu, na hiyo ilifanyika ulipozaliwa mara ya pili. Hili neno ni zito kweli kweli.
Mm.
Anasema ili kuishi maisha ya haki itakupasa kufanyika haki ya Mungu. Nielewe vizuri.
Mm.
Yaani ile haki haiwi tu kitendo kama vile unavishwa. Yaani unafanyika ile haki yenyewe. Ni tofauti sana kwa sababu ina maana yani kuna ndio maana tunasema haki ni asili. Kuna badiliko la asili linafanyika ndani yako ili wewe uwe mwenye haki wa Mungu.
Mm.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kama haki inazalishwa kutoka ndani yako.
Mm.
Yaani kutokea pale yaani ni tofauti na kama vile ungesema wewe ndio umefanya kuwa marashi, alafu wewe umepaka marashi, havifanani.
Mm.
Unaweza kupaka marashi, baada ya muda ile harufu yaisha.
Mm.
Lakini ukiwa wewe ndio marashi yenyewe, yani
Mm. Inakuwa ni
yaani wewe unanukia, wanasema Januari Disemba.
kabisa.
Kwa sababu yani ndio yanazalishwa ndani yako.
Yaani wewe ndo kitu chenyewe hicho.
Yes. Na ndio hichi kwamba ili kuishi maisha ya haki inakupaswa kufanyika au kufanywa haki ya Mungu.
Mm.
Kwa hiyo ile asili ya Mungu ya haki anakuambukiza wewe na mimi, anakupa. Ukizaliwa mara pili unazaliwa nayo.
Mm.
Yani ukielewa hili ni
Se. Mm.
Yaani hivi, labda tudadavue kidogo kwenye kipande kidogo kuhusiana na haki.
Mm.
Haki ni ile hali ya kuwa, yani ya kusema kusimama mbele za Bwana bila hisia ya hofu, hatia au hukumu.
Mm.
Yaani unasimama mbele za Mungu muumba mbingu na nchi, ndani yako hauna hofu, hatia au hukumu yoyote.
Mm. Huna, yani ukisimama hivi.
Labraga labaraba labaraba. Yaani mtumishi, nakwambie, yani haya ni yale masomo ya muhimu sana kwenye Ukristo.
Mm.
Yaani sijui nikuelezeje ili hii picha iingie ndani.
Mm. Mm.
Yaani hivi unaweza kusoma mbele za Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, bila kuwa na hisia ya hofu. Yaani kwamba naomba nitumie neno la mtaani, nimezingua sehemu.
Mm.
Hauna hofu, hauna hatia yoyote ndani yako.
Mm. Se. Mm.
Yaani unaelewa kwamba umeletwa katika daraja lake, umepewa asili yake. Ndio maana haki lazima iwe ni asili.
Mm.
Haiwezi kuwa ni kwa sababu ya kitendo fulani. Yaani yani kwa maana kwamba haiwezi kuwa kwa sababu nimeomba sana wiki hii.
Kabisa. Mm.
Nimejifungia ndani siongea na mtu kwa hiyo sijakasirika. Ndumishi, ni lazima iende mbali sana zaidi ya hapo.
Mm.
Ndio maana ni asili yake. Na zaidi, haki ni zawadi tumepewa, sio kitu ambacho umekifanyia kazi ukakipata.
Mm.
Ndio maana wokovu ni kwa neema, mtumishi. Bala.
Mm.
Ukisoma Wakorintho wa pili 5:21 inasema, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Sijui umeona?
Kabisa.
Ina maana yeye alichukua ile asili yetu ya dhambi akatupa asili yake ya haki.
Mm.
Ndio maana inasema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kwa hiyo wewe na mimi leo hii ambapo umezaliwa mara ya pili, wewe ni haki ya Mungu katika Kristo.
Mm.
Kwa hiyo haki sio kitu cha kukifanya, cha kufanyia kazi ili kukipata. Watu hujitahidi kuwa wenye haki kwa sababu hawana ujuzi sahihi wa neno la Mungu. Kwa hiyo wewe ambaye unatusikiliza asubuhi ya leo, usijitahidi kuwa mwenye haki mtumishi. Ingia na uipokee hiyo haki ya Mungu ambayo huwezi kuipata kwa juhudi yako, hamasa yako, kwa chochote ambacho ukifanya kunje.
Mm. Mm. Mm.
Basi brakadila mandara bazira. Mtoto wa Mungu anasema usipoelewa hili utahangaika sana katika safari yako ya Kikristo. Ni moja ya sababu ya sisi kusema kwamba Ukristo sio dini. Yaani haki.
Ndio kinachofanya kusema kwamba Ukristo sio dini, kwa sababu sio kitu ambacho unapambana kukipata.
Mm.
Yaani inabidi umwamini Kristo ili hii haki iwe stahiki yako. Kwa hiyo sio kuhusiana na juhudi yako uliyofanya, ni kuhusiana na kile ambacho ameshakifanya.
Mm.
Kwa hiyo ukiamini unapewa.
Mm.
Ai, malarabosigiri. Kwa sababu katika dini za ulimwengu wanajaribu kutafuta, wanajaribu kuwa watakatifu, wanajitahidi kuwa waadilifu, wanajaribu kuwa wenye haki ili wakubalike kupitia matendo walioyafanya.
Mm. Hmm.
Sasa katika Ukristo, kabla hujafanya matendo mtumishi, tayari kuna Kristo alishafanya kitu. Wewe muamini yeye, unakubalika kwa sababu sio alichokifanya, ni kwa sababu alichokifanya Kristo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiamini ile alichofanya yeye kinakuwa stahiki yako.
Inakuja kwako pia.
Tofauti na kule wengine unapambana, yani uonekane kwamba nasema matendo yangu mema yakizidi yale mabaya basi
Mm. Mm. Na bado watu wanashindwa kwa sababu ni ngumu.
uwezi, haiwezekani mtumishi, haiwezekani ukafanya hivyo ikawa kwako, yani sio katika namna hiyo.
Mm. Mm.
Ai, asakabalabala. Haya, mtoto wa Mungu anasema, lakini katika Ukristo haki na utakatifu ni asili yetu tuliorithi. Tulizaliwa wenye haki na watakatifu ili kuishi katika utakatifu na haki.
Mm.
Haya, yaani asili ulizaliwa nao ili uithibitishe, ili uionyeshe, ili idhihirike. Kwa hiyo haujaribu kuwa nayo, kuishika,
Okay. Mm.
Umeelewa?
Okay.
Haya, balarabaseka balabaraba. Hebu tuende ndani tusome baadhi ya maandiko kama mawili matatu kwanza kabla hatujahitimisha siku ya leo. Haya, malaragala. Warumi 5:17 inasema, nataka tuisome pale ili tupate picha. Hii ni moja ya maandiko ya ziada haya ambayo unaweza ukayasoma pale ambapo unatusikiliza au ukaandika chini na ukasoma mwenyewe baadaye. Warumi 5:17 inasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Kwamba kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja. Yaani kosa la mtu mmoja tu likasababisha mauti ikaingia duniani ikatawala kama mfalme.
Mm. Mm.
Zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema, kwamba kama ambavyo mauti, kosa la mmoja mauti ikatawala, lakini sasa hizi ni kwamba inasema zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema, kwa kuna neema nyingi imetolewa na kile kipawa cha haki, kipawa zawadi ya haki.
Mm. Mm. Mm.
Maana nyingine ya neno kipawa ni zawadi, zawadi ya haki, watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo.
Ya kipawa.
Kwa hiyo ukiwa umepokea hii wingi wa neema na kipawa cha haki, sasa hivi unatawala katika uzima, sio katika mauti tena.
Mm. Mm.
Yaani unaishi huko, magonjwa ndio sehemu yetu, hii ndio changamoto. Unatawala katika uzima.
Unatoka huko. Mm.
Bala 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 bala. Ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo leo hii wewe ni mtawala katika ulimwengu wako. Shetani na washirika wake wako chini ya miguu yako mtumishi.
Mm.
Bala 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 bala. Umaskini na adha zote ziko chini ya miguu yako.
Mm.
Rabadiga. Wewe sio hivi hivi tena. Mambo yamebadilika. Mtoto wa Mungu anasema twende katika andiko lingine, Waefeso sura ya kwanza mstari wa 4. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 4. Haya ni yale maandiko ya ziada ambayo unaweza ukayasoma. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 4. Neno linasema, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika upendo.
Mm.
Umesikia?
Mm.
Amesema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo wewe sio bahati, yaani wewe sio ajali, kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa.
Ni mpango kabisa. Mm.
Unajua kuna maneno mengine inawezekana mtu akasoma haraka haraka asielewe. Hivi unajua age ya ulimwengu?
Mm.
Yaani kwa ukifuata kwa data za wanasayansi ina 4.5 billion years. Yaani ina miaka bilioni 4.5.
Ese
Yes, the oldest dated rock.
bilioni.
Yaani lile ungesema mwamba, jiwe ambalo limefanywa ile kama vile usaili wa lili Yaani kama vile naomba nitumie neno limezaliwa au lilizalishwa mwaka gani?
Mm.
Ni 4.5 billion years. Yaani miaka bilioni 4.5. Okay, hapa kwingine bilioni haijui ikoje, ni hivi. Miaka
I say.
milioni 4,500.
Mm.
La brother, la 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 la.
Milioni 4,500.
Sasa andiko linasema kama vile alivyochagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, kabla alishachagua
I say.
ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Mm.
Sikiliza, ukitaka kujua Bwana anaita mambo ambayo hayako kana kwamba amekuwako, anatangaza mwisho wa jambo kabla ya mwanzo.
Mm. Mm. Kabisa. Mwanzoni.
Angalia hii,
Mm.
yaani hivi
I say.
yaani kabla ya kujulikana hata kuna taifa linaloitwa Tanzania au kuna bara linaloitwa Afrika, Bwana alishakujua wewe.
Mm. Mm. I say.
Sio tu kujua, alishapanga kwa ajili yako, alishakuchagua.
Mm. Yaani ameshachora ramani kila kitu.
Ili uishi maisha ya utakatifu na ubora.
Hmm.
Na andiko lingine ni Waebrania sura ya 3 mstari wa kwanza. Sasa mtumishi, ukiwa na mtazamo huu utasemaje? Ah, Bwana mimi nipo tu. Bwana ameniacha, Bwana nikumbuke, Bwana Mtumishi, tokoe maandiko hujui ndio maana.
Mm. Mhm. Kwa kweli kabisa.
Ukiyajua maneno yako lazima yabadilike.
Mm.
Waebrania 3 mstari wa kwanza inasema, kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu. Umesikia hii sentence?
Mm.
Kumbuka neno ali exaggerate mtumishi. Neno alikuzi vitu kuliko uhalisi wake.
Mm. Mm.
Neno likisema ndio ndio.
Mm.
Balarabasikalaba. Amesema hivi, kwa hiyo ndugu watakatifu wako wapi?
Wa duniani.
Sio mbinguni, hapa.
Mm. Hapa hapa duniani.
Ndio maana kwa amewaandikia hii kitabu cha Waebrania sura ya 3 mstari wa kwanza.
Mm.
Nikasema mchungaji, hivi unasoma biashara, unasoma Biblia gani?
Mm. Mm.
Mbona kama